Luwere kondorona luwere. Luwere kondorona luwere. Luwere. Wanasema hao wako kinyang'anyiro. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha niache uchoyo Juni 2025, niwache ka uchoyo, si ndio? Ndugu Brighton.
Madhabahu mazuri ambayo yamekaliwa na makarani, waheshimiwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Washirika wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mama Kiba nisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Karani mdogo wa vijana. Karibisha karani mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongoza, mkono akinishika, kamwe sitanung'unika, atakachoniletea yupo nami kupokea. Kuongoza
Unishika
kwa mkono wa
hakika, nitaandamana naye Kristo
Madhabahu matakatifu ikiwa ndani ya General Secretary, General Treasurer, Mama Assembly, kinara akiwa ni mkuu wa vijana pamoja na vijana. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Generals, Bwana Yesu asifiwe. Waumini wote nipe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sema haleluya. Najua nilikuwa nimejiuzuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado kazi ya Mungu inafanya nini? Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Halo. Ndugu Brighton, Mungu akutende. Unapozidi kufanya hii kazi, atamanio kazi ya askofu na atamani kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wimbo ikaniambia nataka unisaidie pambio mahali ulipo. Kwa nini wewe unasumbuka
Na deni lako
Yesu amekulipia? Shuka za gari chini ya mti, leo nitakula kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unasumbuka na deni lako Yesu alilipa? Bwana, haleluya. Kwa majina naitwa Brian Odundo. Mimi kabla niongee nitafanya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Niko na wagombea mwenza katika hili nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima niwape nafasi pia nao wafanye nini? Wasalimie tu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni protocol observe, protocol na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia mwenzangu mmoja yuko, lakini kunaye ambaye yuko. Bwana Yesu asifiwe. Mama Boys yuko. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Fred, karibu. Salimia tu ibada. Hapo tu umekaa, najua ni mheshimiwa.
Asante. Yes. Salamu tu, haina mambo mengi.
Madhabahu ya siku ya leo pamoja.
Na washirika Bwana Hustler
Asante. Asante. Wajackoyah mitini.
anachoma kura ya baba na ya Hustler.
Uko sawa?
Kwa hivyo mimi nawaheshimu sana, ambapo mimi naweza sema ya kwamba hii nyumba mimi ni mgeni kidogo na siwezi bishana na nyinyi, nyinyi mlitangulia. Kwa hivyo nyinyi muendelee na kinyang'anyiro, atakayekuwa ashike hiyo kiti, mimi nitakuwa nyuma yake. Kwa hivyo kuanzia leo mnipigie kura ya karani ya Youth Assembly.
Katika jina la Bwana. Halo? Halo? Farasi zilikuwa nne. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja imeingia miti, lakini amerudi chini. Ameingia mitini kwa ngazi ya juu, ameshuka wapi? Hapa chini. Inakubali? Manake IEBC bado ilikuwa haijachukua vidole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana IEBC ikichukua, nataka tena nijue mbigi. Karibu sana mgombea.
Mutuko.
Msibawa leo naheshimu Mama Assembly, makarani wote, hamjambo? Jambo jambo. Waziri kwanza wote, hamjambo? Jambo jambo. Happy New Year. Hii imezeeka imeenda. Amen. Mimi nafurahi wageni kuingia kwa hii dala. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana wageni kuingia kwa hii dala. Mbarikiwe sana, mkuje mleta hata wengine.
Uko kwa kinyang'anyiro hiyo tu.
Kwa kinyang'anyiro obvious, niko kama mwanamtiga, niko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Niko pale siwezi bajuka. Amen. Kwa hivyo
Anatosha ama hatoshi? Anatosha.
yes.
Tutajua Jumapili.
Yes. Kwa hivyo si Mungu awabariki sana.
Asante.
Huwa wanasahau majina yangu wageni, wananiita Justo mwana Mtiga. Mungu ambariki mwe pamoja.
Hata mimi nikisimama hapa nasimama kama mkombeaji, wanasemaje? Mgombea mwenza, eh? Dennis Inyonga. Ni vile hayuko karibu, aliingia kazini, lakini mimi ningeomba mpe kura, nyinyi ndio mnamjua, mnajua jinsi amewafanyia kazi. Mimi siwezi nikaongea mengi, siwezi nikajigamba, nyinyi wenyewe mnajua. Wacha Mungu atende kulingana na mapenzi yake.
Anatosha ama hatoshi? Anatosha. Jumapili ndio msema ukweli. Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Maliza, maliza.
Farasi ya ngapi?
Ya pili.
Iko nda? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niwasalimie tena. Hamjambo.
Jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema haleluya. Wageni karibuni sana ndani ya Noonkopir Assembly. Ikiwa ni ibada ambayo inapenda wageni, inapenda matumaini, inapenda injili isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mgombea katika hichi kinyang'anyiro, kwa majina naitwa Brian Odundo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niko kwa debe ndani ndani kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimetenda kazi pamoja na nyinyi. Nimeanguka usiku na mchana na nyinyi. Katika matope na mavumbi na nyinyi. Kwa hali na mali na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasema chanda chema huvishwa pete. Mimi nawasihi chini ya miguu yenu ninanyenyekea. Nimewacha utumishi wote, nimewacha uinjilisti wote, niko chini ya miguu yenu kama raia. Naomba kura zenyu kama 19 Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nisalimie, peperusha bendera. Bwana Yesu asifiwe. Masi moja, jina ni Brian Odundo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi naomba, Bwana Yesu asifiwe. Naomba hiyo siku, hiyo tarehe, niko na mambo mazuri ambayo nataka nitende katika idara ya vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nataka, ninajivunia nilipoingia katika idara, nilikuwa kwa mwongozo wa huyu ndugu, nikiwa nyuma yake. We had a project, a mega project. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukaleta kinanda pamoja na hii minyambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sasa hivi Kinara amesonga, nami naomba tena nisonge pale, nilete na zile projects zingine. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na empowerment kwa Sunday school, nataka niwainue na wainuke wakuwe standard ya digital. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niko na hata na miradi mingi. Ni Brian.
Nikiwa kama youth karibu miaka 4, kaenda headquarter masomo kama karani tu, na kuja tena hivyo hivyo. Huyu ndugu tukianza, alinianza na keyboard nyingine na speaker nyingine iko pale kwa kona na generator, si ndio? Tukasukuma huduma ikaenda, mimi nikaingia pale, nikatawazwa hapa, nikasonga, nikaleta huyu mnyama, tukaleta ule mnyama mwingine, ndio hii tumeleta mwingine hapa, ndio hii tumeleta hii. Sio ni kazi tumefanya? Bwana Yesu asifiwe. Simunipigie tu makofi jameni. Kumbuka tu ile uzuri yenye mimi nimefanya. Bwana Yesu asifiwe. So hii kazi mimi ningeomba ule ambaye mtakaye mchagua ama atakayeingia. Paulo anaambia Timotheo, ujitahidi na ujionyeshe kwamba unakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakayechaguliwa hapa lazima ujionyeshe kwamba wewe unatoshea na unakubalika kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kinara Youth Assembly sio mchezo. Iko na changamoto.
Semeni wote haleluya. Semeni wote haleluya. Nasikia kifua imejaa, mmenivuta chini. Bwana Yesu asifiwe. Huo wimbo hakika huwa inanivuta kutoka utukufu hadi utukufu mwingine. Semeni wote haleluya. Nitasalimia, si tunasalimiana sana jambo jambo. Si tunasalimiana. Mwanzo natoa sana za rambirambi kwa mzee wetu controller, nilikuwa namuita Kuka. Bwana Yesu asifiwe. Controller tumefanya naye kazi katika hii dini. Tumehangaika na controller, tumetembea usiku tukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingizwa katika kiti cha mama kishiriki, nakumbuka nalishika hilo jambo controller aliniambia, na nimelishika na nimesaidia mpaka wa leo. Semeni haleluya. Controller aliniambia, alikuwa ananiita mwalimu. Mwalimu, umewekwa kwa hii kiti na uko na watoto. Si unajua alikuwa anaongea. Wewe uko na watoto na nakuomba uchunge pesa ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukicheza na pesa ya madhabahu, watoto wako wataharibika. Nilishika hilo jambo ni zaidi ya miaka 20. Semeni wote haleluya. Kwa hivyo nilipofika hapa nikasikia controller amekufa, nilishtuka, lakini nikasema ni kazi ya Bwana. Mungu amtende mema, wenye wataenda mwende pamoja. Hata mimi nimetoa sadaka yangu pale, naomboleza Duka. Alikuwa ananiita husband wife, tunaitana hivyo, Duka hivyo. Kwa hivyo Mungu atende mema. La pili, narudisha shukrani kwa kulinda mkutano wa Mwenyezi Mungu. Na waona kwa mtandao kila mara, mpaka nina wivu tu, mbona siko pale na mimi ni mwanzilishi. Brian, kwani una picha yangu? Brian, una picha yangu?
Odundo unaitwa.
Una picha yangu? Nilipotea. Mimi ndo mwanzilishi wa hii dini. Bwana Yesu asifiwe. Mkumbara mno mkumbare mmanyi mkere mwene anga atuti. Semeni wote haleluya. Tulikuwa tunakalisha hapa ibada, tulikuwa tunapata sadaka shilingi 80. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnakumbuka mwana na Saa hii nasikia mna trend mpaka kuna wakati niliona list ya headquarter. Mko top 100. Mko top 20. Ile mwaka hii pia hii pia nasikia mnajua. Nitasema hii ni ibada yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atie nguvu. Ruth, niliwacha ukiwa hapo umejikaza, wakina Yusta, kweli Mungu atende mema. Na furaha sana na ninaomba kabla ya mwezi wa 6 leo mniletee toto wa mama 5, wazee wawili, kuna kitu kizuri kinakuja mahali. Nitawaambia na ninaomba mje usimame na mimi. Tumetoka na nyinyi mbali. Kama nakumbuka tukianguka kwa mahindi. Giza limefunga kwa ajili ya hii dini. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Wanga jasto. Sasa Wisilisa, Matuma. Giza, tumepotea njia, lakini lazima tufanye kazi ya Mungu. Tulisimama na wao, tumetembea na nyinyi. Yaani huwa nasikia tu raha nikiwaona. Kwa majina yangu ni Millicent Adisa. Nilienda kule Mombasa vile niliwaambia. Mombasa mavimba. Mombasa wandagenda mandavira divai. Sasa nafika Mombasa, nikumira divine, nikawekwa tena viwango vingine, niko pale kama karani wa mchungaji. Kwa hivyo Jumapili hatutakuwa pamoja na nyinyi. Nilikuwa nimepanga niwe ndio niondoke, lakini tayari nimetumia ujumbe, nishapangiwa kazi naenda kufanya Jumapili. Kwa hivyo mbaki na amani, Mungu amani.
Bwana Yesu na asifiwe. Wakati tu amekuja ametukumbuka akiwa huko mbali, akakuja kutusalimia. Karani wangu sema jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ningeweza kusema kwa niaba